Shalom, shalom, mtazamaji wa Shalom Fire Online TV. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine tena katika kipindi chetu hiki cha Darasa la Hewani. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema nyingine tena. Popote pale ulipo, tuendelee na darasa letu leo. Leo nimeona niongelee kidogo juu ya huu mwaka, nini ambacho unatakiwa uwe nacho cha muhimu kutokana na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akiongea na mimi kwamba huu mwaka ni mwaka wa kupendeza. Bwana asifiwe. Mwingine anaweza kashangaa sana, kupendeza, kupendeza. Tayari mwingine ameshaona namna atakavyovaa, namna atakavyotokelezea. Lakini wakati natafakari hili neno, lilikuja neno katika Waefeso 5 mstari wa 25 mpaka 27. Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Yesu analinganishwa kama mwanaume kwenye ndoa yake, jinsi gani ampende mke wake. Sasa hapa tunaambiwa mfano wetu na Yesu ni mfano wa ndoa, lakini fundisho hasa ambalo nataka nikuambie hapa ni jinsi ambavyo Yesu analitakasa kanisa. Vipindi vya nyuma nilikuwa nafundisha tofauti kati ya kuzaliwa mara ya pili na tofauti ya kukombolewa, kuifanya upya nia yako, kufanya upya nafsi yako. Ni vitu viwili tofauti. Hiki cha kwanza cha kuzaliwa mara ya pili hakitokani na bidii yako, wala huwezi wewe kujizaa mara ya pili. Mungu anakuzaa mara ya pili. Roho Mtakatifu anakuzaa mara ya pili. Sasa ukishazaliwa mara ya pili, hatua inayokuja ni kufanywa upya. Kama tulivyoona Warumi 12 anasema, ninawasihi itoeni miili yenu, ndio ibada yenye maana. Mfanye upya nia zenu, msiende namna ya dunia hii. Kuna namna ambavyo dunia inakwenda. Lakini hapa neno linatukumbusha ya kwamba kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Upendo wa Kristo ndio umetuokoa. Tumeokoka kwa sababu ya upendo wa Kristo. Sema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Nilikwambia kidogo juu ya kukombolewa, ni kwamba Yesu alichokitoa ni kama mtu amekupa sabuni na maji. Swala la kusafisha nguo ni la kwako mwenyewe. Ndiyo maana ya ukombozi, kwamba unapoona katika maisha yako kuna maeneo ambayo sio safi, damu ipo tayari, inatusafisha, inatutakasa. Na hapa anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Aha, kumbe kinachotutakasa na kutusafisha ni neno la Mungu. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi. Ila wala kunyanzi. Ila ni kama doa kwenye nguo. Kunyanzi ni kwamba alijapigwa pasi. Mtu akitaka aende mahali akiwa smart, yale makunyanzi lazima yaondolewe na pasi. Sasa ndio kitu anachotuambia, anataka nguo iwe smart. Ndio maana ninapokuambia ni mwaka wa kupendeza, ni kwamba ni mwaka wa kupendeza kiroho. Maisha yako ya kiroho yasiwe kama yale ya zamani. Ni mwaka ambao tunatakiwa kuvaa nguo zetu zinazohitajika. Kumbuka Yesu alitoa sana juu ya mifano ya mavazi. Kuna mfano mmoja alisema watu walialikwa harusini, lakini kuna mmoja hakuwa na vazi, akafukuzwa. Ambaye unafanya nini hapa? Kwenda mbinguni kuna mavazi ambayo Yesu anataka uwe. Ndio jinsi ya kujitakasa. Anasema bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Okay, hapo nilitaka tukukuelezea juu ya vazi takatifu. Kwa mwaka huu wa kupendeza, Yesu anakuja huku akiangalia vazi. Sasa nikawa nimeenda kiundani kidogo kuangalia ni mavazi ya namna gani ambayo tunahitajika kuyavaa. Katika Isaya 52 tunalikuta vazi la kwanza. Anasema, amka amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri. E Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Kuna unajisi unaingia kwenye mioyo yetu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kimjaacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kimwingiacho, lakini kile kimtokacho hakimtii unajisi. Sasa hapa anatuambia amka, jivike nguvu zako, jivike mavazi yako mazuri. Kuna mavazi mazuri ambayo tunatakiwa kuyavaa. Mojawapo hapa, jivike nguvu zako, ni vazi zuri, jivike nguvu zako. Katika maisha tulionayo, katika ili kupendeza, tunahitajika kujivika nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Maisha ya nyakati hizi tulizonazo yanahitaji nguvu kubwa sana ya Roho Mtakatifu katika kila eneo, kila nyanja, kuanzia kulea kwako watoto, kazini kwako, ofisini kwako, kwenye nchi yako, liwe ni wazo lako namba moja. Ninahitaji nguvu, ninahitaji nguvu, maana tupo katika ulimwengu ambao kwa kweli ni siku za mwisho, ni lala salama. Ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, tuanzie wa 6. Anasema basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ili tuwe mashahidi wazuri wa Mungu ni wa kuhakikisha tumepokea nguvu. Hili ndilo vazi ambalo Isaya anasema, amka amka, jivike nguvu zako, e Sayuni. Nguvu za Roho Mtakatifu ni za muhimu sana kwenye nyakati tulizo nazo. Nasema sio kunena tu, lakini je, unaendelea kunena? Roho Mtakatifu amekuwa rafiki yako. Unakuta mtu ananena kidogo anaacha, lakini hebu fanya kiwe kitu chako cha kila siku, liwe jambo ambalo ni kama vazi, koti lako unalolivaa kila wakati. Jichochee vitu vya namna hiyo, badala ya kukaa unatafakari mambo unayopitia, hali ngumu ya shida, changamoto, ma breaking news ya dunia hii. Nakwambia kama kuna ma breaking news ni mwaka huu, tutasikia taarifa mbalimbali, sheria zikibadilishwa, watu watatunga hiki na kile, lakini kitu ambacho kitahitajika sana, jivike nguvu. Bwana asifiwe. Maana anatuambia, kwa maana tokea sasa ataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Ina maana ni wakati wa kujitakasa. Kitabu cha Ufunuo kinasema mwenye kujitakasa ajitakase sana, na mchafu azidi kuchafuka. Ni free will, ni kila mtu ana maamuzi, lakini be serious. Yesu hatachukua watu vuguvugu.
Tupo kwenye nyakati ambapo ni wakati wa kuvaa nguvu za Mungu. Usiwe mtu wa kugusa huku na kugusa huku. Lazima uwe na mwelekeo unahitajika. Ndio maana nikakwambia juu ya kufanyia kazi wokovu. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye unapokuwa ndani ya wokovu. Na jana tukaona juu ya furaha ya wokovu. Unaipataje hiyo furaha ya wokovu? Na leo ndio tunaangalia kupendeza. Mavazi yanayokufanya upendeze mbele za Mungu, upendeze katika kizazi tulicho nacho. Na tumeona kwamba Yesu atakuja kuchukua kanisa lisilo na ila wala kunyanzi, kanisa smart. Hebu tuangalie mavazi yetu. Kitu cha kwanza nikasema ni nguvu za Roho Mtakatifu, kama anavyotuambia amka, jivike nguvu zako e Sayuni. Anaendelea, kuna kitu kingine cha kuvaa katika kitabu cha Mathayo 11:29 mpaka 30. Mimi naangalia tu mavazi. Kwa nini atuambia amka amka jivike? Bwana asifiwe. Mavazi ya kupendeza. Mathayo 11:29 mpaka 30. Haya ni mavazi ambayo tunatakiwa tuwe nayo katika huu mwaka, yatatusaidia sana sana sana. Mathayo 11:29. Tuanzie 28. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kumbe kuna nira ambayo tunatakiwa tujitie. Mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Okay, hapa nimesema nira ya Yesu ni upole na unyenyekevu. Hivi ndivyo vitu ambavyo Yesu anataka tuvivae. Tujifunze kutoka kwa Yesu, upole na unyenyekevu. Kwa hiyo hilo ni vazi jingine ambalo tunalitaka katika maisha tulionayo. Tumeona vazi la kwanza linasema ni nguvu za Roho Mtakatifu. Vazi la pili nira ya Yesu ambavyo ni upole na unyenyekevu. Changamoto nyingi tunazipitia katika dunia hii kiasi kwamba watu wanaona hapana, nisiwe mpole tena, nisiwe mnyenyekevu tena. Lakini ni wakati ambao tunatakiwa kuvaa nira ya Yesu, upole na unyenyekevu. Na unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni pale unapolitii neno la Mungu. Unyenyekevu, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ili awakweze kwa wakati wake. Kwa hiyo unyenyekevu hapa tunaozungumza ni kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Wengi wanapitia changamoto mbalimbali mpaka anafika mahali anatamani aachane na wokovu. Leo nilikuwa namwombea mama mmoja, wakasema tumemtesa sana ili aikane imani, akatae Yesu, ndio maana tumemtesa. Nikashangaa, yaani mnahangaika kumtesa mtu tu ili atoke kwenye msimamo alionao. Kumbuka vita tulionayo hapa duniani inaitwa vita vya kiroho. Ni wanachopigana nacho ni imani yako, msimamo wako ulionao kwa Mungu. Huo ndio wanautafuta kwa nguvu zao zote wapate kukuondolea msimamo wako. Sasa wanauondoaje? Ni kwa kukupitisha kwenye changamoto mbalimbali, ukutane na vikwazo mpaka uropoke maneno. Yes. Okay. Nira ya Yesu. Nitakusomea mstari wa mwisho, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu, kujipamba kwenu Hapa nilitaka nikwambie tu juu ya mavazi ya kiroho yalivyo tofauti na mavazi ya mwilini. Sasa hapa wanawake walikuwa naambiwa habari za kujipamba, lakini Petro anaingia mapambo ya rohoni yakoje. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Aha, kumbe tunapoambiwa ni mwaka wa kupendeza, sio mapambo ya nje kwa kusuka nywele, dhahabu, goldi na nini, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Kumbe roho ya upole na utulivu ni ya thamani kubwa, ni vazi la maana sana mbele za Mungu. Tumeona hapa Yesu anasema jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Alafu akasemaje? Jifunzeni kwangu upole na unyenyekevu. Na hapa tunaambiwa kujipamba sio kwa nywele, sio kwa kujipetipeti goldi na nini, lakini kuna jipamba yaani roho ya upole na utulivu. Ili nalo nimeona ni vazi la muhimu sana. Nira ya Yesu, upole na utulivu. Hapo sehemu nyingine anasema upole na unyenyekevu. Hayo ni mavazi ya rohoni. Tupo kwenye nyakati za hatari ambazo unatakiwa uwe na mavazi hayo. Yatakuwa msaada mkubwa sana kwako. Yesu anaporudi akute mavazi yasiyo na ila wala kunyanzi. Na shetani anajua mavazi unayotakiwa upole na unyenyekevu. Ni namna gani sasa anavyotamani kuchafua, ni kuleta jambo ambalo litakusababisha usinyenyekee chini ya mkono wa Bwana, usinyenyekee kile ambacho Mungu anakuonya. Roho ya kiburi, wanaposema jambo, tunapofundisha jambo, anasema hapana, ili siwezi kufanya, ili sitaki. Yote hayo yanakuondolea vazi, yanakuchafua. Lile vazi ambalo Yesu alikuwa analivaa liliitwa upole na unyenyekevu. Biblia inasema alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Utii. Bwana asifiwe. Hebu tulitii neno la Mungu, tujifunze kutoka kwa Yesu, tuvae hilo vazi jema, ndivyo tutakapopendeza sana katika mwaka huu wa 2022. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wasaidie watoto wako wapendeze, wawe tayari kwa ajili ya kuja kuwachukua. Tupo katika nyakati za mwisho, tunakuhitaji Yesu. Lile vazi lako la upole na unyenyekevu, lile vazi lako za nguvu za Roho Mtakatifu, e Mungu, yatupendezeshe daima. Mtazamaji popote alipo, naachilia neema ya nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaachilia neema kwa ajili ya upole na unyenyekevu kwenye nafsi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki, tuonane kipindi kijacho. Amen.